Mwanamke mmoja kutoka eneo la Usenge, kaunti ya Siaya, amesongwa na mawazo asijue atakimbilia wapi. Hii ni baada ya kudhulumiwa kimapenzi baada ya kupachikwa mimba. Mama huyo ambaye pia ni mzazi wa mtoto mmoja alizaliwa akiwa na ulemavu na yeye pia kuzaa mtoto ambaye pia ni mlemavu, lakini kama kuongeza sumu kwenye kidonda, sasa amepachikwa mimba nyingine na jamaa mmoja ambaye ametumia udhaifu wa mwanamke huyo na kumnyanyasa kimapenzi.
Akiendelea na shughuli zake za kila siku, Adhiambo mwenye umri wa miaka 28 ameishi maisha ya taabu. Licha ya kuzaliwa na ulemavu katika maisha ya umaskini, Adhiambo alibahatika kujifungua mtoto wa kiume, lakini naye pia akazaliwa na ulemavu. Inasemekana kuwa pale alipomzaa mtoto wake, Adhiambo alifukuzwa kijijini mwao Chakapio, eneo la Bondo, kutokana na maumbile yake na kulazimika kutembea kilomita 13 ili afike katika soko la Usenge alipokutana na mhisani huyu Imelda Aoko.
Mimi nakaa, unaweka mtoto kwa baranda hii, pasta anafika, unaanza kuuliza ni huyu mtoto ni mgonjwa? Mimi nasema hapana mgonjwa. Mimi napeleka yeye huko kwa dori, lakini wageni hapana kuja.
Kulingana na msamaria mwema huyu, majirani walikereketwa mno na hatua yake na kushindwa jinsi angewakimu kutokana na hali yake, shida zikiwa zimemfanya Adhiambo kuonyesha dalili za kuwa akili punguani. Na kama kuongeza msumari kwenye kidonda, jamaa mmoja kutoka eneo hilo amekuwa akimdhulumu kimapenzi na kutoroka naye kwa siku 3, matokeo yake yakiwa kumpachika mimba ya miezi 3.
Unasaidia mimi vizuri sana kuona kama napeleka hawa tena, hawa nalala huko wiki 3, anarudi tena, napata mimi hakuna hapa kwa mlango, naenda kwa matanga. Yeye tena narudi Usenge, nalala siku 2 kwa mwenzi yako ingine.
Ni dhahiri kuwa Mungu hakupi kilema akakukosesha mwendo, lakini unyama ulioje kwa Adhiambo kuishi kwa dhiki juu ya dhiki. Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.